Tazama taarifa za Dira ya Wiki, tuangazie masuala ya Krismasi sasa, ambapo zaidi ya watoto 200 kutoka makao ya watoto ya Sol Mercy na yale ya Mama Elizabeth yaliyopo eneo la Kariobangi hapa Nairobi walikuwa na kila sababu ya kutabasamu baada ya shirika la Harriet Charity kutembelea makao hayo na kutoa msaada wa vyakula na bidhaa nyingine za matumizi. Hata hivyo, msimamizi wa shirika hilo Jane Ng'ang'a ameomba Wakenya kujitokeza na kuwakumbuka wenzao wasiokuwa na uwezo hasa wakati huu wa Krismasi.
Zile tunawapatia washikilie.
Wakati sisi hatuna chakula tunakimbia kwao, wakati hatuna chochote tunaenda kwao mpaka kuni za kupika, na hawajawahi kutuambia rudini, hatuna. Kuna watoto ambaye wale tuko nao 114 ambaye ni total orphan and abandoned. Mtoto hana baba, hana mama, hana mtu wao. Hao ndio tuko nao wao siku ya leo. Lakini wale wengine 260 wako na guardian zao. Si ati kusema wanajiweza, lakini ni kwa sababu pengine mama ni bedridden na anahitaji ule mtoto aweze kumsaidia kumnywesha na kumkulisha.
I want to create awareness to the world that we must stand up and help the orphaned child. Helping that orphaned child is the key, because these children don't have anywhere to turn to. They don't know who to turn to when things are long. But we always turn to God, who have been our helper.
Kutoka Kariobangi tuelekee Nakuru.